Start by our first lecture.
Katika Yohana wa kwanza
First John
sura 2
chapter 2
na mstari wa 18,
verse
no, mstari wa 15
We are going to read First John chapter 2 verse 15
na mpaka 17.
Up to 17.
Na baada ya pale
Then after that,
tutasoma Matendo ya Mitume
we are going to read Acts
sura 3
chapter 3
na mstari wa 3,
chapter 3 verse 3.
Mstari wa
Chapter 3 verse 4
mpaka mstari wa 7.
Up to 7
Hapo ndio itakuwa mafundisho yetu ya leo,
is where we're going to be our words.
na kama itaweza wezekana kwa heshima ya kimungu tusimame
And if it's possible, by respect of the word of God, may we stand up, please,
ili tusome neno la Mungu.
so that we should be read the word of God.
Amen.
Let us read the word of God from 1 John chapter 2, verse 15 up to 17.
Amen.
Don't love this evil world or the things in it. If you love the world, you do not have the love of the Father in you. This is all that is in the world, wanting to please our sinful self, wanting to sinful thing we see, and being too proud of what we have. But none of this comes from the Father. They come from the world. The world is passing away, and all things that people want in the world are passing away. But whoever does what God wants will live forever. Amen.
Amen.
Mimi nasoma katika Kiswahili. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiupenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na mambo yake, pamoja na tamaa zake. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Amen.
Amen.
Tunasoma Matendo ya Mitume
Acts
sura 3 na mstari wa 4
chapter 3, verse 4
mpaka mstari wa 7.
Up to 7.
Biblia inasema hivi, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
The Bible says this in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua. Mara nyayo zake za miguu za vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Amen.
Amen.
The Bible says this in Acts chapter 3, verse 4. Peter and John looked at the crippled man and said, "Look at us." He looked at them. He thought they would give him some money. But Peter said, "I don't have money. I don't have any silver or gold. But I do have something else I can give you. By the power of Jesus Christ of Nazareth, stand up and walk." Then Peter took the man's right hand and lifted him up. Immediately, his feet and leg become strong. Amen.
Hili ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Tunakaa chini.
You may have a seat.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Najua kuna mwimbaji mmoja wa Kirundi aliimba
I know there is one singer who sang in Kirundi.
akasema, ningera kumurimo nahawe ndaokora naokora kama naokora nezerewe na kitu kama hicho. Aseme nikifika kwenye kazi niliyoipewa,
It means that
nikifika kwenye huduma niliyopewa,
when I just step on the mission that I've been given,
ninaotumika nikifurahi.
I just do it with joy.
Amen.
Amen.
Unajua wakati tuko ndani ya kanisa,
You know the time that we are in the church,
hiyo ni mimi,
what does it mean?
hiyo ni mimi.
Oh, that is me.
Hakuna fasi au wakati nafurahiaka kama nikishika mikrofoni ase nihubiri Injili.
There is no time on anything that I feel good than just when I just grab the microphone to preach.
Hiyo ndio wakati kabisa najisikiaka mzuri sana.
That is the time that I just feel myself good.
Niliwahi kuwa conducteur ya chorale,
I used to be a choir master.
tena kwaya kubwa ya watu 150,
And the choir was really a big choir where we could have 150.
tena ni ya vijana, hapana ya wazee.
And it was a youth choir.
Amen.
Amen.
Nilifundisha nyimbo,
I used to teach songs.
nilifundisha na sauti,
I used to teach voices.
lakini ilifika niliwazia kama njoo huduma yenye Mungu alinipa.
And on my thought, I've been thinking that that is the job that God has given me.
Lakini wakati tunatoka Uvira tunaenda Bukavu,
But the time that we left Uvira and went to Bukavu City,
mkutano huko Nguba, CEPAC Nguba,
and we were in the crusade in the Church of Pentecost in Nguba.
tulikuwa na zoezi la tukimaliza huduma tunaenda kuchumba, tunaomba Mungu, tunamuita Mungu atupatie nguvu tena na mengine na mengine.
We have that habit when we finish to sing, to go to the room to pray and ask God again to power us so that we should continue.
Na siku moja tu hivi tunamaliza huduma ya troisième jour, je pense.
And one day, and if I remember well, that is the time that we finished our third day.
Tunaomba, tunaomba, tunaomba.
We've been praying, praying, and praying.
Alafu Mungu akajionyesha.
And God showed up himself.
Akapitia kwa mtumishi wake mmoja.
And he passed through another servant of God.
Na kama vile watumishi wanakuwa na hekima,
And as you know that, servant of God always they have wisdom.
akaniita pembeni, kumbe alifunuliwa mambo yangu.
He been revealed a lot about me, so he just called me away.
Unajua kuko vitu vingine tutaweza funuliwa tusiwaambie mkutano kwa sababu haituombe kusema hivyo.
There is other things that we can be revealed, but we can't Talk it in the crusade.
Amen.
Hiyo ni hekima hiyo.
That is wisdom.
Kama ni neno la mtu unachunga, unamuita pembeni
If you have somebody's word, somebody's revelation, you have to call him apart
Amen.
na unamwambia ujumbe wako.
and you deliver the message to him.
Hiyo ndio hekima ya kiutumishi.
That is the wisdom of God is working.
Alafu ule baba akaniita,
And the servant called me,
akaniambia, Mungu ananionyesha hivi,
and he told me, God showed me this.
katika kuimba
Through your singing,
Mungu hakutazamii hapo.
God doesn't see you there.
Ile ni kama vile kilaka, sio kazi,
That is not the job, but that is only like your extra.
kama vile part time.
Yeah, part-time.
Lakini kazi yako wewe
But your work
ni kuhubiri Injili.
is to preach the word.
Amen.
Nilishituka,
To be honest, I was surprised.
sikukuwa najiandaa na hivi.
And I never expect this.
Nilikuwa najua kama huduma yangu ni uimbaji,
Because I knew that my gift is only to be singing.
lakini kuja kusikia kitu tofauti,
But when I had different things,
niliona kama naingia ndani ya vita,
I saw that now I just get in the battle.
Amen.
kwa sababu kuimba utaweza ukapewa madhabahu kuimba,
Because by singing, you can be given the altar to sing.
iko easy,
It's simple.
lakini kuhubiri
But preaching
haiko kila mtu atakupa madhabahu.
is not everybody that we're going to give you the altar to preach.
Wachungaji wanakuwa na ile kitu kiburi cha uzima kusema hii ni madhabahu yangu,
There is a lot of pastors, they have what we call proud. They are proud because they say, this is my altar.
mwenye nitapatia inabidi nimjue vizuri,
To call somebody to preach here, I have to know that person very good.
inabidi mimi najua kama watu yangu kisi nawapatiaga chakula yangu, lakini mwingine asikuye kuwapatia vitu vingine vibaya.
Because as a pastor, I should know what kind of food I'm giving to my kids so that another person should not give them different food.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Unajua wakati tulikuwa mteolojia
At the time that we've been in theological studies,
mu masomo, walikuwa wanatuambia vitu vya madhabahuni.
they've been teaching us more about altar.
Amen.
Madhabahuni hapa
Altar, the place where we are,
haiko mwenda.
is not easy.
Amen.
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 Hapa usione hapa hivi,
Don't just see this place like this.
kuko secret hapa,
There is a secret here.
tena different secret.
And in the different secrets.
Haleluya.
Amen.
Okay, acha tuache bila.
Let us go back.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alafu hivyo vitu vilinionyesha kama mimi naingia sasa mvita.
And that thing revealed me that well now I'm going through a battle.
Lakini pamoja na hiyo battle,
But even with that battle,
tulisikia neno inasema kila mwenye pumzi inabidi asifu.
but we heard the word say that everybody who's breathing must praise God.
Amen.
Hata katika ile vita msifu.
Even when you're in the battle, you should praise God.
Amen.
Acha turudie kuneno letu.
Let us go back to our word.
Biblia inatuambia hivi,
The Bible is telling us this.
msiipende dunia na mambo yaliyo katika
Do not love the world and everything that is in the world.
Amen.
Kama ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani.
If you love the world, there is no love in you to love God.
Yaani utachagua kati ya dunia
You have to choose either the world or God.
Unajua dunia ina sharti zake na taratibu zake.
Because the world, it has its own principles.
Mungu pia ana sharti zake na prinsipe zake.
And God has its own principles.
Ni vitu viwili iko opposite.
And there is two things that is different.
Wala hakuna jinsi ya kukutana.
And it's very hard to two things to be together.
Hata kama Mungu ndiye aliumba dunia
Even if it's God who created the world,
na dunia ni yake, lakini anasema hivi, wewe ambaye uko mtoto wangu
and the world is belong to Him. But God said this, you the one who's my child, you do not supposed to love the world.
usipende dunia. Kama ukipenda dunia,
If you love the world,
yaani mimi haunipendi.
it seems that you don't love me as God.
Unajua kwa sababu gani?
You know why the reason?
Acha tujiulize.
Let us ask ourselves.
Mimi natoka kusema kama dunia ni ya Mungu.
As I said that the world is belong to God.
Mungu ndiye aliumba dunia.
It's God who created the world.
Sasa yeye ule ule Mungu ndiye anasema tena usipende dunia. Ni kusema Mungu anajua kama aliumba dunia mubaya.
But the same God said that do not love the world. My question is, God doesn't know that He created the world in bad way?
Utaweza kuwa na ulizo, yeye ndiye aliumba dunia.
You should have a question. He's the one who created the world.
Sasa anatuambia tusipende dunia.
But He's telling us, do not love the world.
Sasa ni kusema aliumbia nini?
So why He created the world?
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kila chenye Mungu aliumba,
Everything that has been created by God,
hakuna kitu chenye Mungu aliumba by mistake.
there is nothing that God created by mistake.
Na kila kitu chenye Mungu aliumba,
And everything that God created,
hakuna kitu chenye Mungu aliumba kibaya.
there is nothing that God created that is bad.
Mwanadamu aliumbwa na Mungu.
The human being was created by God.
Mungu kisa aliumba mwanadamu,
The way God created a human being,
alikuwa mtakatifu mwenye kumpendeza Mungu.
he was holy and he was praising God.
Alikuwa mwenye kumfanana Mungu.
He was looked as the same with God.
Kwa sababu hiyo Mungu alisema hivi, tumfanye mtu kwa mfano wetu.
And that is why God said this, let us make a human being as ourselves.
C'est-à-dire jinsi ninavyoonekana mimi Okito,
It seems that the way I look as Okito,
nikiwa katika utakatifu mimi
the way I'm living in holiness,
ninakuwa mfano wa Mungu.
I look the same as God.
C'est-à-dire
It means
jinsi Mungu aliumba dunia
the way God created the world, it was clean.
ilikuwa safi. Alivyoumba mwanadamu,
When He created the human being,
hakumuumba mwanadamu awe najisi,
He didn't create the human being so that he should be with impure.
alimpure. Alimuumba awe safi na alimuumba safi.
He created him to be pure, and He created him pure.
Wakati mwanadamu alichafuka,
But the time that the human being became dirty,
akachafua dunia.
and now he made even all the world to be dirty.
Na wakati Biblia inasema usipende dunia,
And when the Bible said that do not love the world, it's not only where you see the soil.
sio hii bulongo hii. Dunia ni wale wenye walichafuka wanakuwa wengi katika hii udongo,
The world is those people who are impure, is what the Bible talking about.
wale ambao wameitwa tayari zamu na shetani,
Those people who are already connect with the love devil.
ni hao wanakuwa uchafu,
That is who are already dead.
wanachafua dunia.
And they are making the world to be dirty.
Kwa kuchafuka
And by making them dirty,
unachafuliwa na kitu fulani.
and you find yourself that you are making you dirty by something else.
Ni kitu fulani ndio kinafanya mtu achafuke.
There is something that is making human being to be look dirty.
Mchimba bulongo au mwenye kufanya matofali
You know, somebody, what you call brick makers,
anachafuliwa na ile udongo yenye anaponda.
He became dirty by the soil that he's working on.
Na mwanadamu anayetenda dhambi
And the human being that is sinning,
anachafuliwa na ile dhambi ambayo anayoifanya.
and he became dirty through the sin that he's committing.
Amen.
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 Ndio maana anasema hivi,
And that is why I sang this.
msipende dunia na mambo yaliyomo katika.
Do not love the world and everything that is in the world.
Kama unapenda kuwa na mimi,
If you want to be with me,
usipende hiki kitu.
do not love this thing.
Amen.
Dunia humu
In this world,
kuko vitu vingi vya kuchafua.
there is a lot of things that is making people to be dirty.
Biblia katika waraka wa pili wa Yohana
The Bible in the second John,
inasema habari ya kuiga.
it's talking about to imitate.
Anasema msiige ubaya,
That do not imitate bad,
bali muige wema.
but imitate good things.
Amen.
Juu ya nini balikatala usiige ubaya?
Why telling us do not imitate the bad thing?
Kwa sababu utakapoiga ubaya, ubaya utakupeleka.
Because when you are imitating the bad thing, it will take you away from God.
Amen.
Amena.
Amen.
Ukiiga ubaya, ubaya utakupeleka.
When you are imitate the bad, those bad will take you away from God.
Amen.
Na watu leo wanachafuliwa kwa sababu gani? Ya kuiga ubaya.
And the people now, they are becoming dirty because they are imitating bad things.
Na hii inakamata ngazi zote.
And now this is taking all the step.
Mtu kama ni mchungaji,
Even if somebody is a pastor
unaona, fanye nini sasa?
and say, what can I do?
Maisha na njoo hii.
This is the only life that I'm living.
Sasa nitafanya nini ili nipate na mimi?
What can I do so that I can get something me too?
Wengine wanajiasortir.
Other people already, they just come out.
Kwa hii aventure na mimi niingia hapo.
In the same adventure, let me go through too.
Amen.
Amen.
Watu wengi nilishakawapatia mfano mmoja, habari yenye ilifanyikaka Bukavu
I remember that I gave you an example of something that happened in Bukavu City.
juu ya mama mchungaji
Because of pastor's wife,
aliyekuwa aliona maisha inakuwa mabaya.
she just saw that life was now too tough.
Sasa acha nianze kuchuuza mandazi kama wengine,
Let me start selling mikate at other people, donuts.
labda itaweza ikatusaidia angalau basi kulipa.
Maybe it may help us to be paying our monthly rent.
Lakini huyu mama mchungaji akapatikana na machangamoto yenye ile tulisema mwanzo.
But pastor's wife has got a lot of challenge that we've been talking about.
Anaponda 5 kilo ya froma ya farini,
Yeah, Farid. He just preparing 5 kgs of white flour.
inafanya wiki 2 kwa kuishi.
It just took her like 2 weeks to finish.
Lakini anaona huyu pa pembeni yake huyu
But just see the neighbor who's there,
iko na kamata 50 kilo anaponda mbele yake.
he just take 50 kgs of, no, 50 kgs, no 50 pounds, kilo, yeah, kilograms, kilogram, yeah, no, 50 kgs. When we say 50 kgs, is 50 kgs.
KG, kilograms, kilograms.
Yeah, yeah, that is kilogram.
Yes.
Yeah, when we say pound, if, yeah, 50 kg, when we say 50, it will be almost no, 100 something pounds.
Yes.
Amen. Sasa huyu mama iko natia, anakunguta saki nzima mu macho yake.
Amen.
And that woman, she's feeling the whole bag on her eyes.
Mu masaa 3 ile ndazi zote zinaisha.
In Just 3, 4, 5, 4, 3 hours, the woman finished the whole bag.
Me yeye iko na 5 kilo inafanya deseme
But pastor's wife, with only 5 kgs, it took her the 2 weeks.
mpaka ndazi kama ikikawia inaanza kuwa kama jiwe,
As you know, when the donut take time, it becomes strong as a stone.
hata kukula na
Even to eat really becomes very hard.
Yeah.
nani atanunua mandazi yenye inakuwa sawa sawa mfupa?
Who is going to buy the donut that now has become very strong as bones?
Amen.
Hakuna.
Nobody.
Mwisho akaita bandugu, munipatie secret bandugu,
And at the end, she went, please tell me what is the secret.
mimi niko nafanya tu tano tu,
I just only use five kgs.
haiishi, ninakamata desmen.
And it just took only 2 weeks.
Mnakunguta saki nzima, mawazi tatu ine inaisha, mnakunguta ingine.
But you just finished the whole bag. Only in 3-4 hours you finish and you get another one.
Bandugu, tusaidiane kimaisha, ni kusaidiana.
Please, please, people, please, beloved, let us help each other in this life.
Niko na shida, nakosa hata za kulipa mai, nisaidie,
Please, I have a problem. I'm not even able to pay only my water bill.
nisaidie.
Please help me.
Sasa mwe wake wa wachungaji, mwe ni wake wa wachungaji, hamwezi, hamutaweza hii makazi hii.
And you wife is pastor's wife, pastor, you can't achieve this job.
Sasa basi, mbona njoo yenye naona yenye itanisaidia, unisaidie.
No, please help me because that is the only job that I can see that I can manage.
Sasa bwana, simaanishe venye unasema vile, kila kitu kiko na secret yake.
And I said, I don't mean what you are talking about. Everything has its own secrets.
Amen.
Na mimi nahitaji kale ka secret bandugu, mnisaidie, maisha inaniponda.
Please, please, really now, I can't work up anymore. I need to tell me the secrets because I'm down.
Wakamuuliza, utaweza?
They ask her, are you going to manage?
Utaweza?
Are you going to manage?
Ah, nitaweza, nitaweza, nitaweza.
Yeah, I will manage. I will manage.
Okay, tutakupa secret.
Okay, let us give you the secrets.
Kumbuka tulisema msiige ubaya.
Remember what we said. Do not imitate the bad things.
Mama wanamuonyesha secret, asa okay. 22h30 ukuye na mayai tatu
And they told pastor's wife, okay, this is the secret. When it will be 10, no, 10:30 at night, come with 3 eggs.
na tutakupeleka sehemu.
And we will take you to the place.
Katika city ya hawa baba kuko lake inaitwa Lake Kivu.
In the city of this man, okay, what you call Lake Kivu, in the city of Bukavu, Lake Kivu.
Akawa mwaminifu kabisa na akawa musaka mile akafika ile fasi. Si anataka secret.
And really she was faithful. And at that time, she was there already because she wanted to know the secrets.
Anachoka na maisha bado.
She's tired with the life that she was living.
Aliona solution ni ile njo solution.
And she just said that the only solution is what he was telling her.
Na ni mawazo yangu
And by my thought,
nafikiri kama hakuambia bwana yake hii secret.
I think she didn't even tell the husband the secrets.
Kamwambia no, hata baba nitakuwa kumwambia nyuma, acha niganye kwanza hii.
Even if I would tell my husband later, but let me first have this.
Unajua kuna wengine wanapendaka aseme Nifanyie bwana wangu surprise.
Surprise. You know, there is other women, they always say that, let me make a surprise to my husband.
Nimfanyie surprise.
Let me surprise him.
Aone tu nilishapata vya mingi.
So it will be a surprise to find me that I have a lot.
Akiniuliza namwambia, hey, si ni mandazi.
And if he asks me, I say, oh, it's mikate.
Ulikuwa unanikataza? Unaona sasa?
You know, you've been telling me to not do this. Now you see.
Sina tusaidia.
And now it's helping us.
Acha niende bila kumwambia, nimfanyie surprise.
Let me go without telling him, I will do a surprise.
Akaenda. Mama mchungaji, karibu sana, unakuja kwa muda kweli.
And Grace went there and the woman, oh, Mama Pastor, you are welcome.
Ngoja tuchungane. Mwingine angali anakuya.
We have to wait because we are waiting for other person so that we can go.
Twende. Muda kidogo mmoja anakuya, sasa tuko watatu twende.
The third one came and said, okay, now we are three, we can go.
Hapo ilishakuwa 23h30.
Now is 11:30 at night.
Safari inakamata 20 minutes.
And the journey is taking 20 minutes.
Wanafika 0h moins.
And they arrive 10 minutes to midnight.
Wanakuwa ukingoni wa bahari.
And now they are really close to the lake.
Mama mchungaji anaona banaenda kulaki.
And the pastor's wife just said that, no, they are going to the lake.
Njoo njia wapi kwenye tutabarikiwa, njoo kulaki.
And I asked, this is the way that we are going to get our blessing. But this is the lake.
Tunachunga minuit.
Waiting up to midnight.
Sasa una habari mama mchungaji.
And Mama Pastor, do you know now?
Hivi huku sasa kwenye tunataenda njoo tunapatiaka vyetu.
The place where we are going is where we get things.
Sasa secret njoo.
The secret is what?
Unatupa ya kwanza,
You throw the first egg,
unatupa na ya pili,
you throw the second one,
unatupa na ya tatu.
and you throw the third one.
Kuko kitu cha kitafanyika.
Something will happen.
Na utaona, utafurahi.
And you will be happy.
Sasa kutupa tu.
And just throw only.
Sasa utaona.
No, you will see.
Aya, 0.
Midnight talk.
Aya, tupa kwanza.
Throw first.
Sasa mimi si yule, okay, wewe uchunge basi.
Oh, I don't know. Okay, wait.
Wa kwanza akatupa.
The first one throw.
Tupa ya kwanza, ya pili, ya tatu, njia inafunguka.
1, 2, 3. The third, the way is open. Widely open.
Anaenda.
Gone.
Njia inafungwa.
The way is closed again.
Sasa, mwenzetu anaenda. Tulikuwa naye hapa.
Oh,
Sasa
where is our friend?
alishapata tayari.
Oh, she has got. She has got already.
Fanya na wewe.
And do it too.
Akafanya na yeye.
She did it.
Njia ikafunguka.
The way was widely open.
Na sheria ni kwamba
And what was the principle? The rule.
ukisha tupa
If you throw,
sharti
there is a rule.
unapasha ingia.
You have to go through.
Njia ikifunguka
When the world is open, you have to go through.
unapasha ingia. Upende usipende utaingia.
Must or not, you have to go through.
Sasa njia ikamfungukia,
The way widely open,
ni lazima aingie.
it must go through.
Basi akaingia kwanza, anajua kama bwana anaingia atarudi.
And she knows that I'm going and I'll be back.
Teknisia mwingine ule mwenye alibakia yeye mwenye kazi akatupa pa pa pa, inafunguka anakwenda naye.
And the technician who was remained, she threw pa, pa, pa.
Wakati walifika kule, shetani akasema, oh, astaghfirullah.
Okay? Eh? What? Pastor Kafullah.
Devil, so that the devil cry, okay, the way he said it, okay. After,
That is Muslim way.
That is Muslim's way. That is Arabic or Quran, in Quran.
Ase, oh, mnaniletea huyu mtu, Mungu wangu alinitesa miaka mingi.
Oh, you just bring somebody who been making me suffer for a long time.
Hey, mnafanya kazi kubwa.
Oh, you did a great job.
Huyu nani anakuleta huku?
Who brought you here?
Basi, okay mama, fasi yako hii. Funga na makamba kule na mnyororo, hautatokaka tena.
When she arrived there, the devil said, "Man, this is your place." And what they did, it was they chained her and they told her, "You will not go back to the world."
Ule mama initiatrice,
Yeah. Hakuna jinsi ya sema tu.
initiatrice initiatrice akasema, baba, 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 shetani unisaidie baba, Bwana wetu tusaidie. Huyu mama nitasema nini? Mimi ndio nilimleta huko. Aseme muombe chochote che mtapenda, lakini huyu
The woman who initiated pastor's wife, she started begging the devil, "Please, my Lord, please, I'm begging you, release her, because I don't know what am I going to say, because I'm the one who brought her here." But the devil said, "Ask everything that you need, but to release her is N-O."
haitakuwaka tena, ni mwache.
It will never happen again to release her.
Mwe murudie na kila kitu che na kenye hamkuomba mubebe mwende.
Go back. Even thing that you didn't ask it about, take it.
Hivi mwe mnaniletea huyu.
Because you just brought me this person.
Alinitesa, alinikanyaga, kanyaga shetani, kanyaga shetani kwa jina la Yesu, kanyaga shetani.
Because this woman really, she made me suffer. When they say, "Step on the devil, step on the devil," really, she stepped on me.
Najua hivi vile tunafanyaga hapa haikuwake tu kama hasara.
Everything that we are doing here is not as hazard.
Tunamkanyaga na anakanyagiwa kabisa.
When we say step on the devil, and really we step on him.
Tunamlunguza na analungula kabisa.
When we say that bend the devil, really we bend him.
Lakini na wewe uwe tayari.
But you must be ready.
Amen.
Amen.
Ukienda vibaya,
If you are going in the bad way,
akikushika huko,
if he just catch you,
basi.
for you, you go.
Amen. Maandiko yanasema usiige mabaya,
The word said that you should not imitate bad things,
lakini uige mema.
but imitate good.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunarudia kwa msemi wetu Biblia yenye tulisoma.
And then now let us go back to our message.
Hiyo nilileta tu mfano
That it was only
katika hayo ambayo tuko tunataka sema wote yenye tunasema.
an example to say what we are talking about.
Jamani, watu wa Mungu, tunaishi katika hali ngumu duniani.
Because nowadays, as kids of God, we are living in a hard world.
Kanisa la Mungu linakutanana na changamoto ya kila aina.
Because the Church of God now is facing different challenges.
Jamani, kama watu wengine walianguka, tafadhali sisi tusianguke.
It doesn't mean because other people, they fall down that we should. No.
Unajua ukosefu unatuma watu wanaenda ovyo.
Because of poverty, people, they are going in bad way.
Hata serikali jijema inaenda mubaya kwa sababu ya kutaka pesa.
Even the government, the judgment is going bad because of looking for money.
Haleluya.
Amen.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Tulisoma katika Matendo ya Mitume,
As we've been reading in Acts,
tunaona kuko watu wawili walikuwa wanaenda hekaluni.
and we just saw two people who was going to the temple.
Kulikuwa Petro na mwenzake.
There was Peter and his fellow John.
Wanaenda hekaluni ase saa ya saa 9.
The Bible said that they were going to the temple at 9 o'clock.
Aseme kulikuwa mtu alizoea kuikala kwenye mlango.
That there was somebody who has habit to sit at the door of the temple.
Lengo lake la kuikala kwenye mlango haikukuwa ya kusikia neno la Mungu.
The purpose of him to stay there, it was not to hear the word of God, no.
Ilikuwa juu ya nini? Wale wenye wataingia ndani ya kanisa wamwachie quelque chose.
The purpose, it was for that those people who are going to the temple, they should give him something.
Wamupe sadaka, ile sadaka ingiingia mkanisa, bamwachie hata kidogo pale na yeye aishi.
The offering that is going to the church, if they could give him a little bit so that he should live.
Wakati uko sehemu mawazo yako inaishia katika pesa,
And when you are at the place and you found all your thought is just only about money,
hauwezi ukatarajia makuu zaidi ya kupata pesa.
you can't accept a lot than having money.
Amen.
Amen.
Hauwezi tarajia vingine.
You can't accept more things
Yaani unaona tu ile pesa basi tu.
because you just see only money.
Na ile inakuwa kama vile mlango unakufungikia. Kufungwa.
And it just is become like only that is your door that is closed, like a roadblock.
Amen.
Amen.
Uko naona pesa.
Because you just see only money.
Yaani kila chenye utafanya
Everything that we have to do, I have to get money so that I should be helped.
nipate pesa, nisaidiwe mimi. Huyu mtu kilema,
The great man,
yeye hakukuwa anajali mambo ya kusema kanisa itapungukiwa na pesa.
he didn't think about that. Even if they give me, the church will be, okay, less having money.
Mie bora tu mimi nipate.
For me, what I need only is to get money.
Haleluya.
Amen.
Hii inatuma watu wengi wanabakia sehemu moja.
And this caused people to remain or to stay at the same place.
Amen.
Unazungukia zungukia fasi moja.
Because you are just moving around, moving around the same place.
Hauende mbele, unazungukia raha.
You can't go forward
Juu ya nini? Unaona kitu kimoja.
because you just see only one thing.
Haleluya.
Amen.
Ukitarajia kitu kimoja tu,
If you are expecting only one thing,
hautaona makuu ambayo itaweza kuya baada ya ile kitu.
and you can't see the great and goodness that can come after what you are thinking about.
Amen.
Watu waliingia kanisani,
People, they've been going to the temple and they were going back.
wanarudia, wanaingia, wanarudia.
Getting come out.
Ule baba iko pale pale, kama ni baba kama ni mama.
The crippled man was remaining there.
Lakini Biblia inasema kulikuwa mtu pale.
But the Bible said that there was somebody there.
Kama ni baba kama ni mama hatuyui.
I don't know if it's a woman or a man.
Lakini chenye mimi najua,
But what I know,
Biblia inasema kulikuwa mtu mbele ya yule.
the Bible said that there was a person on front of the door.
Na huyu mtu alikuwa na kazi yake ni kuomba pesa.
And what was his job? It was only to beg, asking for money.
Kuna msaada wa Mungu inakuja.
There is a help from God that is coming.
Huko msaada wa Mungu inakuja juu yako.
There is a help of God that is coming to you.
Amen.
Amen.
Kuna msaada wa Mungu inakuja juu yako mama.
The help of God is coming to you, mama.
Kuna msaada wa Mungu inakuja juu yako baba.
The help of God is coming to you, father.
Kuna msaada wa Mungu tofauti inakuja juu yako kijana.
There is a help of God different that is coming to you, youth.
Unajua kizuri ni kwamba
The goodness is this.
This man, if he had got good things,
ni kwa sababu alikuwa mbele ya mlango wa hekalu.
it's because he was in front of the temple.
Hakuenda fasi ingine barabarani kwenda kutafuta pesa.
He didn't go to another side in the road to ask for money.
Alisimama kila siku, alikuwa punctual mbele ya mlango wa hekalu.
Every day, he was pumped at the door at the temple.
Amen.
Amen.
Acha nikwambie wewe mwenye unanisikia,
Let me tell you, the one who's listening to me,
hata kama uko na tatizo gani,
even if you have any problem,
njoo hekaluni,
come to the temple.
baki hekaluni.
Remain in the temple.
Hata kama ile yenye uko naomba hautapewa, lakini utaweza ukapewa ya zaidi ya ile unaomba.
Even for what you are asking, begging for, you can't get it, but you are going to get more than what you've been asking for.
Amen.
Amen.
Huyu kilema
This crippled man,
wakati aliona Petro na Yohana
when he just saw Peter and John,
wanakuja,
they are coming.
watumishi wanakuja,
The servant, they are coming.
akawaangalia,
He just looked at them.
maakili yake iko sawa vile, akasema hawa wanataka nipita tu hivi hivi, maana yake hapa hawanione, lakini
Maybe in his mind he's been thinking, really this person, huh? They want to pass me like this? It seems that they can't see me.
maana yake yeye alishaweka iko sawa vile ilishakuwa sheria, inabidi mtu amwachie. Una reserve ya kanisa na kureserve ya kilema.
According to him himself, now it was like a law. Everybody will have to go there. No matter what you are preparing for the orphan, but you have to prepare something for him too.
Sasa anaona babatu wako tu
And they just think, they are going.
bikwa ya batu watu wanataka nipita tu hivi.
What happened? Really, they want to pass me like this?
Kisha Biblia inasema akawakazia macho.
The Bible said that he just looked at them.
Iko sawa vile mwenyewe na wakumbushe bana, mbona mnataka nipita?
It was like to remind them, hey, it's like you are going to pass me.
Maana yake hamkumbuke sheria.
You really, you don't remember the rules.
Biblia inasema alitoa macho.
The Bible said that he opened loud widely the eyes.
Haleluya.
Amen.
Ujiulize sasa, unanitolea macho, siku ulinipatie hizo franga.
My question is this. Why are you opening wide your eyes to me? Did you give me the money?
Sasa unajua condition financière yenye niko hapo.
Do you know my financial condition that I'm passing through?
Siko pale mpaka nikupatie.
I'm not there to give you.
Amen.
Amen.
Sasa asema aliwatolea macho kabisa.
The Bible said that he really opened wide eyes to him, to them.
Nao banakuya. Banakuya tu.
They just come. They are coming. They are working.
Banataka wanaangalia tena.
Walking.
Bo, ile ni mimi nataka kwa sababu vile aliwagusa bikwa.
That is me. Maybe just say, hey, huh? What's up? What happened? What's up, dude? You can pass me like this.
Amen.
Amen. Pass box.
Bwana asifiwe.
Amen. There is no change.
Kama kitu kilisha kuwa kama vile routine kawaida, haiko tena mzuri
When things become like daily routine in your life, it's not good anymore.
na inashusha heshima.
And it decreases your respect.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huyu baba anasema bwana, biko hiyo. Nataka
What's up, man?
Pass me?
Petro akaangalia sasa.
Petro just look at him. Peter, sorry.
Akaelewa nini huyu mtu anahitaji.
And Peter understood now what the man is looking for.
Lakini chenye iko natafuta simpi.
But what he's looking for, I'm not going to give it to him.
Amen.
Juu Petro alijua kama huyu iko natafuta change, some change man, some change man.
Because Peter understood that the God is looking for change. Quelque change.
Unaona tunaingiaka mule mu Food Compare. Huko natoka mule. Hey, bro, some change man. Some change man.
You know, when we go to Food Compare, when you come back, there is always someone, hey, mon frère, quelque change, hein? Échange, échange.
Huko mtu ataweza akakutukana na kutukana kama unamwambia simu.
You know, there is other people, they may insult you if you say that I don't have any change.
Anakutukana tu.
They will insult you.
Hakuyui. Lakini tu unamwambia bana, nilitumikisha kadi.
He doesn't know you because you just tell him, hey, I just swiped my card.
Kuko neno yenye hatuwezi tukatumikisha hapa.
There is word that we can't use here because they will start cursing. Cursing word.
Amena. Amena.
Amen.
Sasa huyu baba akasema, some change man.
And the good man said, échange.
Petro anajaa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Petro was full of the Holy Spirit.
Ana macho ya Mungu ndani yake.
And he had the eye of God in him.
Ana roho ya utambuzi.
And he had the spirit of recognizing.
Amen.
Akaelewa nini niko ndani yake.
And he understood what was in the person.
Lakini akasikia nguvu na sauti nyingine ndani yake.
And he felt some power and heard a strange voice in him.
Akasikia uwepo fulani unaingia ndani yake.
And he felt the glory of God coming to him.
Petro kama mtumishi wa Mungu akasikia uwepo kutoka kwa Bwana wake.
And Peter, as the servant of God, and he felt the presence of God from heaven.
Akamwambia, no, huyu mtu hastahili kubaki hapa.
And he said, no. You know, this man should not supposed to remain here.
Huyu mtu hastahili kuwa anatafuta change.
The person is not supposed to be looking for change only.
Leo njoo leo.
Today is today.
Hata kuwa naomba change tena.
He will not be asking for change anymore.
Leo njoo leo.
Today is today.
Atasimama na ataenda kutumika.
He will work and he will go to work.
Msaada inakuwaka na mwisho.
You know, every time aid has limits.
Msaada, mtu hatakusaidia kila siku.
You know, people, they may help you every day.
Mwanadamu ni mwanadamu, hatakusaidia kila siku.
But human being is human being who not help you every day.
No, iko siku limite itafika.
There is a day that will be a limit.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Wale wa kulialilia watu wanalilia lilia, wewe mwenye kulilia lilia mwanadamu, iko siku mwanadamu atakwambia ninafika mwisho.
You know, you the one who is crying for other people. Remember that there is a day the same human being will tell you that I've died.
Lakini kuko mtu mmoja
But there is one person.
ambaye hakuwake anachoka mtu,
He never be tired to help us.
ni Yesu Kristo mwana.
It's only Jesus Christ of Nazareth.
Inabidi tumkimbilie huyu Yesu.
We have to run to him
Kwake ndio kuna msaada kamili.
because to him where we get our help that we need.
Amen.
Amen.
Na anapokusaidia hataenda kukusema sema mbele ya watu.
And when he's helping you, he's not going to gossip, to talk about you.
Wakati anakusaidia, msaada unakuya kamilifu ya kukukinga.
When he's helping you, and his help is coming strongly to protect you,
Hatakusaidia na miete.
and we're not going to Thing that is different.
Sitakupa kama watu kawaida.
I'm not going to give you a normal person.
Petro alipewa nguvu fulani.
Because Peter has received power.
Petro aliambiwa kitu fulani.
Because Peter has received revelation.
Petro alijua nani anatumikia.
And he knows who he's working for.
Hey, Petro alijisikia ndani yake kuko kitu fulani.
Because Peter feels inside him there is something.
Tukamufikia ule baba kama siku ya wokovu ni leo.
And just arrive to that person that the day of your salvation is now.
Amen.
Siku ya kumaliziwa matusi, kilema we, kilema we, kilema we, maskini we, inaisha leo.
The day that everything people they used to insult you, a crippled man, a poor man, today is finished.
Amen.
Siku ambayo ya kudharauliwa, kuikala chini, kutamani kutembea kama watu wengine, leo inaisha.
Today is enough. You used to walk as a crippled man. You've been willing to walk as other normal person. Today is enough.
Amen.
Siku ya muujiza wako ni leo.
The day of your miracle is today.
Amen.
Siku ya muujiza wako.
The day of your miracle is tonight.
Petro akamwangalia,
Petro just look at him.
akamwambia tuangalie sisi.
Petro tell them, face us.
Acha kuangalia chini, uniangalie mimi.
Don't face on ground, face us.
Tuangaliane macho kwa macho.
Face us. Face to face.
Unikazie macho na mimi nakukazia macho.
Let us face each other.
Hii macho yenye utanikazia saa hii
Because the way you're going to face me today,
haitakuwa ile macho yenye ulikuwa unanikazia kawaida.
it will not be the way you've been facing me.
Hapa ni ingine macho sasa.
It will be a difference.
Petro anamwambia hivi, utuangalie sisi.
And Petro told him, face us.
Utuangalie sisi.
Face me.
Hapo wakati Petro iko namwangalia.
The time that Peter was talking to him was look at him
Iko namwangalia. Na anamwangalia, anamwambia utuangalie na sisi.
and told him, look at us.
Tukutanishane macho.
Let us meet each other.
Katika kukutanisha macho na mtumishi wa Mungu.
When we are facing each other,
Katika kukutanisha macho na mtumishi wa Mungu, miujiza iko nafanyika.
when you are facing your eyes with the servant of God, there is miracle that is happening.
Uwepo wa Mungu iko naingia.
There is something that is coming.
Uweza, nguvu za Mungu zinafanya kazi.
You know, God is purpose doing from you.
Na sauti ilikuja.
And the voice is coming.
Petro akamwambia,
Petro said,
pesa sina,
I don't have silver.
dhahabu sina,
I don't have gold.
lakini chenye mimi niko.
But what I have, amen.
Haleluya. Lakini chenye mimi niko nacho,
But what I have,
mimi nina kitu tofauti.
I have a special things.
Mimi siko mwanadamu kawaida.
I'm not a normal human being.
Wakati uko unaniangalia na mimi ninakuangalia,
The time you are facing me, and I'm facing you back,
utoshe kwanza akili ya pesa,
just remove your mind of getting money.
utoshe kwanza akili ya dhahabu,
Just remove your mind to get gold.
lakini chenye mimi niko nacho
But what I have is what I'm going to give to you.
ndicho nitakacho.
Amen.
Unajua, wakati mtu akikwambia ewa, sina pesa na uko nahitaji pesa, sina pesa na labda sina kitu kingine cha kukupatia au chakula, mtu ataanza kuwaza mtu na wakati chenye niko nacho ndio nitakupa. Ataanza kuwaza kama itakuwa anataka nivulia hii koti anipe au hii kilato ndio anataka nipa, sijui.
You know, sometimes when people are asking, pretending to have something, and the answer is, you know, brother or sister, what you are looking for, it seems that I don't have it.
I don't have money, but I will have what I have. I'll give you what I have. The person will start thinking, is the jacket that you're going to give to me? Maybe you're going to take out his shoes and give it to me? Because you have a lot of things that is going on in your mind.
Amen.
Labda atanipeleka ku restaurant huyu,
Maybe he will take me to the restaurants
niende kukula chakula,
to go and eat.
au labda ataniingiza hata mgari yake basi anipeleke nyumbani.
Maybe he will take me in his car and take me back home.
Sasa kitu chenye niko nacho ndio nitakupa.
What I have is what I'm going to give to you.
Inapakia akili ndani ya huyu baba huyu, sasa ni nini iko nacho nyani?
Now it just brings something in his mind.
Na
What has he have?
akimwangalia anamuona iko na Biblia.
And when he just looked at him, he just found that he has a Bible.
Sasa huyu mtu anataka nipatia Biblia.
Is the Bible that he's going to give to me?
Tena nasema chenye niko nacho ndiyo nitakupa.
Because he said what he has is what he's going to give to me.
Sasa nikiangalia yeye alishasema kama vinafichama lare hakuna.
Because he said what is hiding money, he doesn't have it.
Chenye kinaonekana ni Biblia.
What I can see is only Bible.
Na njoo anasema kama chenye niko nacho nitakupa.
And he said that what I have is what I'm going to give to you.
Sasa nikasema huyu baba ni kunicheka, ni kunidharau.
Is this person really, he just laugh at me or just ignoring me?
Siku nilimwambia kama mimi sina Biblia.
Is really he just think that I don't have a Bible at home?
Na Biblia ndio nitakula.
Is the Bible that I'm going to eat?
Lakini Petro akamwambia,
But Petro told him,
nilicho nacho.
what I have.
Petro anajua nini iko ndani yake.
Because Peter knew already what he has inside of him.
Amen.
Amen.
Ndani ya Petro kuna jaa miujiza.
Because inside of Peter there is full of miracles.
Ndani ya Petro kuna jaa nguvu.
Because Peter was full of power of God.
Ndani ya Petro kuna jaa uwezo.
Because
Ndani ya Petro kuna jaa mamlaka.
in Peter there was power.
Amen.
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 Basi akaamua tu.
At the end, the crippled man, there was no way, he just accepted.
Anataka aone nini atapewa.
Now he's waiting to see what he's going to get.
Kwa ajili ya surprise ile yenye tulisema surprise,
Now, because of surprise, what we've been talking about,
akasikia neno
he heard the word.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
In the name of Jesus Christ of Nazareth, hey, stand up.
Hey, simama wewe. Biblia inasema akamshika mkono,
The Bible said that he just grabbed his hand and he take him up.
akamsimamisha,
He raised me up.
na miguu ikasimama vizuri, vile vyenye vilikunjama hivi vikakunjuka mulevo moya sawa sawa, kila kitu kikawa
The Bible said that even his leg stand still. Everything that was going just got to everything, and he said everything was clear.
articulation ambayo ilikuwa inakauka,
The articulation that was not working,
Mungu akaitia sawa sawa.
and God put it the same way.
Yenye ilikuwa inakauka ikawa teketeke,
The one that is already there, God just put leverage, and nails, they start working,
genou ikafanya kazi, sijui calcaneum ikafanya kazi,
and ankles and ankles start working,
sijui vidole vikaanza
and toes start, and the toes now start working,
ikaanza kutingizika. Akajisikia tu,
and he just, huh? No, I'm good.
bye.
Yeah? What happened? What happened? What happened?
Biblia inasema hivi,
The Bible said this.
huyu baba wakati Aliona kama anakuwa mzima,
When he found himself now that he's healed,
alitoka kule mulango
he came from the gate
kama mshale,
like a flesh, like a rope.
akakimbia mkanisa, namuona.
He was running home, healed, I'm healed.
Hakujali kama mtumishi yuko nasimama anahubiri, hakuna.
No, he didn't mind even the pastor was preaching here. No.
Hakujali kama atatia makelele mkanisa, hakuna.
No, he didn't mind that you make people, you make noise in the church. No.
Hakuna sema nitadisturb mkutano, hakuna.
No, he didn't mind that I'm going to disturb the preaching.
Eh Bwana namuona, eh Bwana namuona, eh Bwana namuona,
God, I'm healed, I'm healed, I'm healed, I'm healed, I'm healed, I'm healed.
Haleluya. Wakati unatendewa miujiza,
You know, when you receive miracle,
Amen.
inabidi kuonesha.
you have to show people.
Amen.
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 Miujiza haifichamaki.
You know, you can't hide miracle.
Miujiza haifichamaki.
You can't hide miracle.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Miujiza haifichamaki.
The miracle cannot be hidden.
Miujiza inaleta tofauti.
You know, miracle goes through.
Miujiza inafanya mtu anacheza gisi hachezaki.
You know, miracle make people to dance the way never dance.
Miujiza inafanya mtu anacheka kama mzazi.
You know, miracle make people to laugh as a crazy person.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Unatarajia madogo,
You expecting little things,
lakini Mungu anakupa vyenye viko au-delà ya vyenye uko na,
but God give you more than what you've been expecting.
Amen.
kwa sababu ulimende mbele ya hekalu la kanisa.
Because you were remaining at the temple.
Amen.
Unapobaki ndani ya kanisa la Mungu,
You know, when you remain in the church of God
ukimtazamia muujiza wa Mungu,
and just waiting for God's miracle, there is a day
ipo siku utaona mkono wa Mungu.
you're going to see the hand of God.
Kwa kumaliza, Mama Ana
By finish, the mother Anna,
alidumu mbele za Mungu
who remained before God to get Samuel.
ili apate Samueli, ili apate Samueli
To get Samuel,
alibaki ndani ya hekalu.
she remained in the temple.
Amen.
Na baada ya kubaki ndani ya hekalu
And after remaining in the temple, she has got Samuel.
alipata Samueli. Amen.
Amen.
Dumu ndani ya kanisa la Mungu,
Remain in the church.
dumu ndani ya kazi ya Mungu,
Remain in the work, in God's work.
utaona mkono.
And you're going to see the hand of God.
Hapana kwenda katika vitu vya dunia,
Don't go to touch all in the world.
hapana kwenda pembeni pembeni,
Don't go around.
aseme mimi kupata kuna ninachelewa kupata.
You know that, oh, I'm delayed to receive.
Ona wenzangu walishakuwa na magorofa,
Oh, my friend now they have upstairs.
ona wengine walishajenga maétages maparcelles tano tano,
And even out of my friend now they have like 5 plots.
wengine walisha wako wanaenjoy maisha yao,
And other people, they are enjoying their life.
na hawa walikuwa wacollègues wangu.
And they've been all my colleagues.
Hawa kwanza walikuwa chini yangu.
And I remember they've been even under me.
Acha nitafute njia ya haraka
Let me try to find another quick way
ili na mimi nipate.
so that I should get.
Unatoka ndani ya kanisa la Mungu,
And you are leaving the church of God.
unatoka ndani ya presence ya Mungu juu uende pembeni, utakwama.
And you are leaving God's presence so that you should go out. You are going to be stuck.
Kama unapenda muujiza wa Mungu,
If you are looking for God's miracle, remain in the church of God.
dumu mbele ya hekalu. Haleluya, amena, amena.
Amen. Amen.
Wana wa Mungu, watumishi tunawapatia vitu tulivyo navyo.
You know, children of God,
We servant, we just give you what we have.
Tunawapatia vyenye viko ndani yetu.
We just give you what inside of us.
Msituone hivi,
Don't just look at us like this.
ni Mungu ndiye alitupatia.
It's God who gave us.
Amen.
Amen.
Anatupatia ile nguvu
He just give us the power.
na tunawapatia vyenye viko ndani yetu.
And we just give you back what we have.
Na wengine kwa kutamani hii nguvu zenye tuko nazo
And other people, because they're willing to get the power that we have.
na hawapati, njo wanaanza enda kwa njia nyingine.
And if they can't find it now, you find they are trying other ways.
Amen.
Amen.
Dumu ndani ya kanisa,
Remain in the church of God.
mwaminifu mbele za Mungu,
Be faithful to God.
utapata muujiza wa kupita mawazo yako.
And you are going to get miracle that is more than your thinking.
Nakuya kuwapatia kichwa cha neno mwisho,
Let me give you now the topic of our message at this end, the message.
dumu ndani ya hekalu la Mungu
Remain in the church of God
ili upate kupata muujiza wa Mungu.
so that you should receive your miracle.
Miracle haikui mubalabala.
Miracle doesn't come through what you call in the roads, streets.
Miracle inakuja wakati uko mbele za Mungu.
Miracle come when you are in God's presence.
Amen.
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 Unataka muujiza wa Mungu?
Do you want God's miracle?
Dumu mbele za Mungu.
Remain in God's presence.
Mungu Baba yetu,
Heavenly Father,
ninakubariki.
I bless your name.
Asante kwa neno lako.
Thank you for your word.
Asante kwa watu wako.
Thank you for your people.
Mimi ni wako na watu wako,
I'm yours and they are yours too.
na neno ni lako,
And the word is yours.
limetolewa kwa watu wako.
It just given to your people.
Mungu wangu, uwatendee mema,
My God, do good thing to them.
uwasaidie
Help them.
wasioamini waamini,
Those people who are not believers, so that they should believe.
wasiokuona mkono wako waone mkono wako.
Those who never see your hand, they should see your hand.
Wamelia miaka mingi,
They've been crying for many years.
wengine wanahitaji watoto,
Either they are looking for kids, either they are looking for marriage,
wengine wanahitaji ndoa, wengine wanahitaji safari,
either they are looking for traveling,
wengine wanahitaji miujiza mbalimbali,
either they are looking for different miracles in their life.
hata vitambulisho vya nchi wanahitaji.
Even other they are looking for documents.
Uwajalie,
God help them.
uwatetee,
God talk for them.
uwapiganie
God fight for them.
wanapodumu katika wewe.
When they remain in you,
Wewe utende muujiza zaidi ya mawazo yao.
so that you should do miracle more than what they are thinking.
Asante maana unaenda kutenda
Thank you, God, because you are going to do that.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen. Be blessed.